Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Alekuno, ile kazuyo saya. Thank you, Jesus. Elelera hosina, ulofuna, ooh, talezina. You're the God that killed and also make alive.
Napenda kukusalimu mtazamaji wangu jioni ya leo. Reverend Martin Mwangi, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa na kuhifadhi roho yangu. Karibu sana kwa haya mafundisho ya jioni ya leo, na najua ya kwamba Mungu atakubariki na ataenenda kukutendea mambo ambayo ni masafi katika maisha yako. Ningependa tuangalie neno la Mungu siku ya leo katika kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu, tunapoenenda kushiriki neno lako, tusaidie kufahamu na kuelewa. Sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Yesu naomba tena nashukuru. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 1 na huo mstari wake ambao ni wa kwanza. Ni Daudi mtumishi wa Mungu alikuwa anaachilia maneno ya ushauri kwa watu kama mimi na wewe. Na inafurahiaga Biblia maana iliandikwa ndiposa mimi na wewe tuone kitabu ya kutufundisha. Kwa hivyo ni vizuri sana uwe unasoma Biblia. Ndio mnaona shetani anapigana na watu wengi wasisomange hii neno. Kuna mtu unaweza kuta anasoma gazeti daily, news unaona daily, neno la Mungu unalipatanga daily. Penda neno uone maisha yako ikibadilika. Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema hivi: happy are those who reject the advice of the evil. Happy are those who reject the advice of the evil. Alafu inasema, who do not follow the example of sinners or join those who have no use for God. Ati heri mtu yule asiyenenda katika nini mashauri ya waovu. Jioni ya leo ni swali ninakuuliza, ni nani advisor wako? Ni nani anayekushauri? Who is your advice? Nani ambaye role model yako? Nani ambaye unaangalianga nani? Nani anayekusaidia? Jambo lile nzuri ulilolitenda, nani aliyekushauri? Jambo lile baya ulilolifanya, nani aliyekushauri? Leo nataka kuongea kuhusu mashauri ama advice. Ama watu ambaye hutukansu. Mtu ambaye alikwambia fanya kitu na maybe ni rafiki yako, ukajikuta mahali umeingia, mpendo ni mahali pabaya. Daudi aliongea maneno haya through experience na akasema heri mtu yule asiyekwenda katika mashauri watu ambaye ni ungodly, mtu ambaye hana Mungu ndani yake na ati ndio anakushauri. Mtu ambaye anaweza enda kwa waganga na ati ndio anakushauri. Mtu ambaye anasikia biashara yako iko chini anakuambia tu kuja tuende mahali tutafute dawa ya biashara, ati ndiye mshauri wako. Rafiki yangu, ni nani anayekushauri? Marafiki wale uko na wao, tunaambiangwa si kila kitu unaona inametameta ati ni dhahabu. Kuna watu ambaye ni marafiki zako na maybe mkishikana na wao nyumba yako inaisha, ama unalala baa ukikunywa, Kwa sababu watu wengi hawajui utofauti wa marafiki. Rafiki yule mzuri from now ni yule ambaye anakuadvise mambo ya kusimama, mambo ya kushikilia boma yako, mambo mazuri, si ya kukubomoa bali ni ya kukusimamisha. Lakini rafiki anakaakaa, unakuta tuseme anakwambia anajua uko na pesa, ndio anakwambia twende mahali, twende basi, sijui. That is not your friend. Kwa maana anataka fedha zako mkazimalize, asikie tu pesa zako ziliisha na hakuna kitu ulifanya. David akasema heri watu wale wasiokwenda katika mashauri ya waovu. Mama, marafiki zako ni wa aina gani? Nani anakuadvise? Unajua mama, kuna mtu mnaweza shikana na yeye nyumba yako iishe kabisa, na ni rafiki, unamuita rafiki, lakini ile mambo anakupatia anakwambia twende hivi, fanya hivi, sijui nini, unakuta nyumba yako imeisha. Advice wako ni nani? Na uangalie ukiadvisiwa, uangalie kabla haujatenda jambo lile unaambiwa, angalia sana unaenda kufanya nini. Nikurudisha katika maandiko kidogo, ukute vile Adamu na Hawa vile walivyoanguka, na ni juu ya mashauri tu, walikuwa watu wazuri sana. Na ndio ninakuuliza, nani ambaye anayekutawala? Yaani ni nani anayekuadvise? Kwa maana watu wengi tunaenenda through advisors. Na ukiwa na advice mzuri unaweza faulu sana, na ukiwa na mtu wa kupotea utapotea kama yeye. Ukiangalia wakati Mungu aliumba dunia, aliumba mtu mmoja anaitwa Adam, na akaweka mke wake anaitwa Hawa. Kitu cha maana Mungu aliwaachia, hata wachana na mashamba na vitu hizi zingine, na ile kitu ingefanya wabarikiwe ni zile advice Mungu aliwapatia. Aliwaambia ile tunda msikule, lakini hii ingine yote kuleni. Hiyo ndio advice ilishikilia baraka za Adamu na Hawa, na ndio ilikuwa imebeba kifo yao. Na ndio ninakuuliza, nani huyo anakuadvise? Rika hiyo yako unatembea nayo ni watu wa aina gani? Leo hii kuna watu wanavuta bangi na unakuta ulikuwa mtu mzuri sana, lakini ile company ulianzana nayo, hiyo ndio imekuingiza mpaka ile shimo. Mnaitanaga best. Hani best yangu tulichukuana tukaenda mahali wapi? Advisor akakuwa advice mwenende somewhere. Saa hii ni wewe madawa za kulevya, macocaine, na si ati wewe ulikuwa unajua, ulipelekwa hivi mkaenda sijui wapi wapi, ni wewe leo hii sasa uko mahali pale. Na yule mtu alikuwa anakuambia mimi ni rafiki yako. Nani anakuadvise wewe? No gutaraga maishani mwako ni akina nani hawa wanakudirect katika maisha? Na wakati Adamu aliumbwa vizuri na Mungu, Mungu akawaadvise, akawaambia mkitaka kuishi, ukisoma Genesis 3 utasikia, mkurange hii matunda na hii msikule. Na Mungu akawaambia mimi nimeenda, akawa anawatembelea asubuhi na jioni, jioni na asubuhi, na alikuwa na furaha sana na wao juu walikuwa wameshikilia ile advice walikuwa wamepewa, yale mpendwa mashauri waliokuwa wamepewa, alikuwa wameishikilia sana. Kukaakaa, shetani akaona urafiki wa watu hawa umeenenda sana, na shetani akajua ile kitu nitakachofanya sasa ni ile advice Mungu aliwapatia. Shetani akaamua na yeye kutengeneza advice zake. Akaamua kutengeneza advice zake, na akajua advice zangu sitaipeleka vile Mungu ameleta, nitakuja sasa kinyume. Na shetani akajua ya kwamba sitaenda kwa Adamu direct, nitaenda kwa mama nimwambie akakule lile tunda. Shetani akajua nikiwaenda kwa wao wawili watajua vile ninafanya. Mama akadanganyika, akaondolewa ile advice za Mungu alikuwa amewambia msikule mtakufa. Mama akaweka advice za Mungu kando, akachukua za nyoka, akachukua tunda na akala. Unafikiria nyoka ilifurahiaje ilipoona mama advice za Mungu amekataa?
Sasa mama alipokula lile tunda, shetani akamwambia, pelekea mumeo na umwambie hata watu hawakufi. Mpendo mama akaenda kwa mzee, advisor. Nani huyo anakuwa advice? Mchunge sana hata kama ako na maneno matamu aje. Mpendo mama huyu akaenda kwa bwanake. Akamwambia na ina yeye matunda ye, hii ni nzuri kwa vyakula. Naye mzee akaweka ile advice Mungu alikuwa amempatia kando. Akachukua advice ya mama, mama naye akachukua kwa nyoka, nyoka naye alikuwa amechukua kwa shetani. Watu wengi huanga wanaabukishana mambo mabaya, unakuta kichain chain ya mambo mengi mabaya. Ni kama vile unaona siku hizi kuna tabia nyingi ziko. Unakuta kuna mambo ya gay, mambo ya lesbian, ni chain. Hata watu wengi unasikia wanafanya maovu huku, ni watu walisikia, ukasikia advice ya mtu ukaona ni nzuri, ukaifuata. Wachanga kufuatanga kila kitu unaona brother, utaingia shimo utashindwa kujitoa. Saa hii enda jela. Utakuta mtu yeye alishikana na mwizi naye akaiba, naye huyo mwizi alikuwa ameiba mahali akaona ni nzuri. Unakuta sasa unakaa jela na ni baiskeli ya mtu uliiba, uliadvisiwa. Ukaambiwa hii ukiiba utapata giri ya haraka. Unakuta wewe ni mwizi wa simu. Ukapata advice wewe enda ukiona simu mzuri unaniletea. Ukaiba siku kadhaa, sasa ulishikwa, angalia. Nani huyo anakuadvise my brother? Nani huyo anayekushauri sister? Mama akashauriwa na nyoka. Nyoka akashauri mzee. Wakaweka advice za Mungu kando. Walipoziweka kuliendaje? Mungu akikuja alikuta watu wamejificha, hawataki kumuona. Maana mtu akikushauri ukatae, gojea yale mambo utakayopatana nayo. Utakutana na mambo ni kama wale watoto tuko na wao. Kijana, unaposhauriwa na mama yako ama baba, wacha kuona ni kama baba yako anakuchukia ama mama. Wanakushauri kwa maana walikuwa kijana kama wewe, walikuwa vijana kama wewe, na walipitia ile mambo saa hii unapitia. Mzazi anakuadvise through experience. Mzazi anakuadvise through yale mambo amepitia, na ndio saa hii wewe uko msichana. Ukiona mama yako anakuambia kitu, alikuwa msichana kama, anakuadvise. Ukiona anakupigia kelele akikwambia hivi, ni kukuadvise, kwa maana hataki utubukie ile shimo ambayo alitubukia. Na watu wengi wakati wanaadvisiwa hawapendi. Unaona ni kama unachukuliwa wewe ni mtoto. Unajua unaweza kuwa hata na miaka 20 ama 30 ama wote na hauna mashauri. Ujue ni miaka tu uko nayo, lakini hauna ujuzi. Kuna watu wengi wako na miaka mingi na hawana ujuzi wa kufanya kitu. Inabidi uenende kwa fundi afanye nini, akutengenezee. Kwa hivyo mpendwa, Adamu na Hawa walikataa yale mashauri ya Mungu. Na ndio ninakuuliza leo, nani advisor wako? Kwa maana watu wengi tumepotea, hata nyumba nyingi zinaisha juu ya yule anakuadvise. Wakati mpendwa, Adamu na Hawa waliondoa zile advice za Mungu wakaziweka kando, kuliendaje? Mungu akikuja walienda kujificha. Walilaaniwa? Hawakulaaniwa? Walilaaniwa. Kwa maana ukisoma hiyo Zaburi nimekusomea, Zaburi 1 inasema hapo mbele, kwa maana mtu mbaya atapotea. Ukiadvisiwa na mtu anapotea, hata wewe utaanguka kwenye shimo. Is your advisor. Rafiki yangu, ni vizuri sana ukaangalie jinsi unavyoishi. Watu wote si marafiki. Unaona watu wanaendanga kwa waganga. Huyo mtu maybe kuna wakati alikuwa anaogopa waganga sana, lakini ulikutana na mtu tu akakuwa advice, akakaa ni kama counselor wako, akakwasa akakwambia, "Hey, Mungu anasaidiaga yule amejisaidia. Hey, wacha kuteseka. Hawa watu waliiba vitu zako, kuja nikupeleke, wanaweza shikwa kesho wakule nyasi." Nawe juu ya ile mahasira ya uliibiwa, unashika huyo advisor wako, unaenda unajikuta saa hii wewe ni customer ya waganga, na ni mtu tu alikupeleka na alikuwa anakaa rafiki. Mama atakana kwamba mumekosana na mumeo, bwana yako mumekosana, angalia ni nani wanakuadvise. Kuna watu wanataka utoke hiyo nyumba.
Unakuta mama kama wewe anacheka na wewe, anakuambia hey, mwanaume asikusumbue, kama ni mimi ni kuondoka kwanza, si unafanyanga biashara hey, muondokee, uone hata ajue hata wewe si ati unamtegemea sana. Mama, angalia advisor zako wako. Huyo mtu anakuambia hivyo, mimi anataka hata unaweza ondoka huko ukute amechukuana na bwanako. Ama unafikiria ni watu wangapi wanafurahiaga sana ukiwa kwako? Angalia advisor wako ni akina nani? Na ukiwa na jambo uangalie ni nani unaambia. Kwa sababu watu wengi wamepotea juu ya marafiki zao. Mtu anakuadvise kitu mahali unaingia, utajikuta uko mahali pabaya sana. Ukisoma kama kitabu cha Marko 6:24, kuna huyu Herode, wale walikata Yohana kichwa. Unajua walimkata kwa nini? Herode alikuwa amechukua mke wa ndugu yake, alikuwa amenyang'anya brother yake bibi. Na Yohana akaambia Herode, umefanya vibaya. Yohana akawekwa ndani na Herode akashikwa. Sasa siku moja Herode alikuwa na sherehe ya birthday yake. Msichana wake alikuja akamchezea nyimbo vizuri sana. Herode akasimama akauliza msichana, unataka nikupe nini? Msichana alikimbia kwa mama yake. Huyu bibi alikuwa wa brother ya Herode. Akaenda akamwambia mamu, dadi ananiuliza anipe nini? Unajua mama alisema nini? Enda umwambie akupee kichwa cha Yohana Mbatizaji ikiwa juu ya bakuli. Huyo ni mama. Ametuma mtoto, ameadvise mtoto aitishe baba yake nini? Kichwa cha Herode, kichwa cha John. Kwa nini mama ametumana? Maana mhubiri John alikuwa anaambia Herode, rudishia brother yako bibi. Sasa huyu mama hakuwa anataka kutoka kwa Herode, na ni bibi ya ndugu ya Herode. Sasa alikuwa anataka Herode John auawe. Ndio unaona anaitisha nini? Anaambia mtoto, enda uambie baba akupee kichwa cha Yohana. Kwa maana katoto kamecheza vizuri katika birthday ya baba. Baba amesimama mbele ya wakubwa, amekauliza unataka nikupe nini? Mama akaadvise mtoto aje, enda umuitishe kichwa cha Yohana. Na kwa maana mfalme alikuwa ameapa, ilibidi akatoa kichwa, walimkata shingo. Advisor, angalia huyu ni mzazi. Wazazi wacheni tuache kuadvise watoto wetu vibaya. Ya, uko na authority, una mamlaka, lakini kile upandacho kwa mtoto wako ndicho atavuna, na mtavuna na yeye. Sasa huyu mtoto hata hakuwa anajua ubaya wa Yohana. Alimuadvise, mama akamuadvise, hata Herode alistuka aliposikia ameitishwa kichwa ya nani. Yeye alikuwa amemshika tu na kumweka ndani. But mama amemuadvise nini? Enda ulete kichwa ya Yohana. Wazazi, ninawaomba, umepewa mtoto na Mungu. Wacha kuadvise mtoto wako vibaya. Wacha kuadvise mtoto wako vibaya. Mama, kijana yako alioa juzi, unamwambia huyu bibi ulioa sijui ni wa wapi, kaunti hiyo sio nzuri, wewe mtupe, sijui tutafute mwingine. Mama, wacha kuingililia ndoa ya watoto wako. Unafukuza mke wa kijana yako kwa nini? Kwa nini una advise mtoto wako hivyo? Hawajakosana, unaingililia kwa nini? Mashauri mzazi ni mzuri, lakini mashauri ya kujenga, si ya kubomoa. Na ndio unakuta ya kwamba huyu mtu anaitwa Herode, bibi ya Herode ameshauri mtoto afanye nini? Akaue. Na mtoto alipewa kichwa na akaletea mama, sijui alipeleka wapi. Angalia hata wewe mzazi, wasichana wetu unakuta maybe msichana wako amepata mimba hajaolewa. Unakuta mama mnashirikiana na mume wako, mna advise mtoto ati mtoe mimba. Kama hakuwaambia akiipata, hata iwache, wacha kuingilia ati kuitoa. Wacha azae, unaua kwa nini? Una advise mtoto wako avye mimba kwa nini? Pastor, unajua mtoto wangu ako form 3 na amepata mimba, lazima aitoe. Acha nikwambie mzazi, hizo advice unampatia aitoe asome, kuna laana ambayo utakuwa nayo, maana ulichangia mtoto wako akaue. Mungu atakubebesha dhambi zake, kwa maana ni wewe umeadvise. Mshauri, si hivi karibuni anakuja kuitwa mama, kwani atadumu hivyo? Wacha azae, kwa maana kama amepata mimba, kutoa ni ya nini kuua? Na akikufa akitoa hiyo mimba, vile hakukuheshimu akienenda kuipata, Wachana na yeye, mshauri sasa, umwambie sasa kumekuwa hivi, mwanangu, ngojea mtoto upate, maisha itasonga. Mshauri sasa, umwambie deja hapo mbele. Kama hakujua deja mpaka mahali amefika, mwambie sasa ile deja iko hapo mbele. Kwa maana mashauri ndio watu wa Mungu tunahitaji. Na wazazi, ningewaomba usikose mashauri kwa mtoto wako. Mtoto wako anakunywa bangi mpaka haumuongeleshi, mwambie, mshauri. Maybe ameibiwa na ujana. Mtoto wako kuna siku hizi mavijana wanalea manywele inakaa hivi hata unaogopa kutembea naye. Mshauri, mketishange. Ni vile tu unamuona physically, lakini akili zake zikishauriwa zinaweza simama vizuri. Vijana unakutana umeshikana na gaini ya vijana wabaya, wanavuta bangi, madawa za kulevya. Mzazi, usinyamaze, ongelesha huyo mtoto usiku na mchana. Ameanza kutoboa masikio, mapua na ni kijana. Mshauri, kwa maana hii mambo ni mambo wanaiga na ajui yule alitoboa wa kwanza alikuwa na maana gani. Unajua siku hizi watu wana imitate ama unaangalia mwenzako vile anafanya na haujui. My dress my choice. Unakuta unavaa nguo baya baya na haujui yule alianza kwa nini. Kwa maana siku hizi unaangalia ndio ufanye. Unaangalia ndio ufanye. Ndio tunaambiwa siku ya leo aje ati mpendwa, nani advisor wako? Na ndio tumeambiwa Zaburi 1:1, heri wasiokwenda katika mashauri ya waovu. Jua marafiki wako vizuri. Jua ni nani unaambia hiyo shida uko nayo. Jua ni nani anayekushauri. Jua ni nani ambaye mnaongea na yeye. Jua ni nani huyu ambaye unafungulia mdomo wako ndiposa mpendwa mshauriane na yeye. Bibi ya Herode akashauri mtoto, wakakata Yohana kichwa. Ni nani anayekushauri? Mzee, marafiki wako ni akina nani? Marafiki wako ni akina nani? Leo hii kuna wanaume wengi sana unakuta maisha yako imeharibika juu ya timu ama ile company unaendanga nayo. Mzee, mama, leo hii kuna wamama wengi umepotea juu ya ile timu, ile group mnaenda nayo. Unashikana na wamama maybe hawakai na amani kwa boma zao. Unajua kuna watu wanaishi boma tu ionekane ni boma, lakini mama ana mambo yake, mzee ako na mambo yake kwa boma. Hawana ile unity. Alafu ukae na mtu kama huyo. Tuseme mumeenda chama mahali, mumeenda dawale mahali. Wewe ukichelewa mama, maybe umezoea kupigia bwana yako simu. Unamwambia, hey, my husband, tumechelewa mahali, lakini ninakuja. Ni jam, sijui ni nini. Unakuta ukikaa tena unapiga simu. Kupiga simu unakuta mama mwingine anakuuliza, na unapiga simu nyingi aje? Kwani wewe ni mtoto? Kwani lazima upige simu? Mama, jua ni nani ambaye mnayeongea na yeye. Jua ni nani huyo ambaye mnatembea na yeye, ndiposa uweze kuokoa nyumba yako. Kwa maana mama kama huyo ukimsikiliza anakwambia, kwani unapigangwa? Kwani ni lazima ushinde ukipiga simu? We jua kwako vile unakaa. Kama unajua kucommunicate na bwana yako, mna communicate, ujue kuna wengine hawaongeagi. Wewe usikose kuongea, kwa maana utaenda kwako, hautaenda kwake. Kwa hivyo ni vizuri sana mpaka jioni ya leo, watu wa Mungu, tukaweze kuwa na wisdom. Nani advisor wako? Nani huyo anakupoteza mzee? Unaweza enda ushikane na wanaume maybe mko na huko, unakuta maybe mwanaume ni polygamy, ana bibi wawili watatu. Unasikia anaongea anasema, mimi mwanamke nakanga na watatu, huyu akileta ujinga naenda kwa mwingine. Mwanaume ujihadhari sana. Nani advisor wako? Ukicheza utaingizwa hiyo roho. Utaingiwa na ile roho. Utaingiwa na ile roho. Akwambie huyu akileta upuuzi naendanga kwa yule. Ujue ni roho gani unawekwa ndani. Kwa hivyo leo, siku ya leo, tunaambiwa na neno la Bwana, heri wasiokwenda katika shauri la waovu, bali sheria ya Mungu ndiyo inawapendeza. Vijana, kesho yenu ni ya maana kuliko leo. Angalia wale mnatembea na wao ili uokoe maisha yako. Mama, angalia wale wa mama mnakaa na mnakula story na wao, ndiposa ukaokoe maisha yako ya kesho. Boma yako isiishe.
Wewe umenye ni atumia aliko mudhia nao, mnaongea na wao. Kuna mtu anaweza kukuharibia nyumba iishe, akuchekeleage mwisho, na alikuwa rafiki yako wa dhati. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maybe haukukaa na yeye vizuri, uliona ni rafiki, lakini zile advice alikupatia ni za kukuangamiza. Kwa hivyo ni vizuri sana watu wa Mungu, ninapoenda kumalizia, tukae na neno na ushike sheria za Mungu sana, na upende kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, nawe utaokolewa, nyumba yako itasimama. Kijana, mama, mzee, angalia wale mnatembea na wao. Mzungu alisema, nionyeshe marafiki zako na nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Na wewe siku ya leo unaweza kuwa mzuri sana, but uangalie ni nani wanakuwa advice. Kumekuwa na manabii wa uongo. Unakuta mimi ni pastor lakini unakuja kusikia neno, lakini unakuta niko na mafundisho mengine mabaya, inakuingiza mambo mabaya. Unakuta hata vitu za nyumba ninakwambia uuze uniletee. Angalieni ni wapi mnaombanga. Angalia usiende kwa nyumba za miungu mingine na ni Mungu ulikuwa unatafuta. Who is your advice? Baba, ninakubariki kwa sababu ya neno lako. Mafundisho ya neno lako ni uzima. Ninambariki mtazamaji huyu. Anaweza kuwa amepotea juu ya washauri wake. Baba, muokoe kwa maana amesikia neno. Bariki nyumba hii, bariki vijana hawa. Wengi wamepotea kwa mambo mengi. Okoa nafsi na roho zao na mapenzi yako ikasimame. Kwa jina la Yesu naomba na tena nimeamini. Amen. Ungependa kuokoka, hiyo namba yangu unaona pale, unaweza nipigia simu tuombe, na Bwana awabariki na mtendewe mema. Hadi siku nyingine wakati kama huu, Mungu akubariki na akutendee mema. Amani.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious, beautiful King.
Imba, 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 imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, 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 imba. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Weka maisha yako huyu Bwana Yesu na utatingizika milele daima. Roho yangu kwa Yesu na sitatingizika. Yesu anatosha haya maisha yangu na sitatingizika milele daima. Roho yangu kwa Yesu na sitatingizika. Weka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima. Bwana Yesu ndiye dereva. Bwana Yesu ndiye dereva. Maishani mwangu ndiye dereva. Kiongozi yeye ndiye dereva. Yesu wetu ndiye dereva. Hatubishani, ndiye dereva. Wewe mimi ndiye dereva. Kwa watoto wetu ndiye dereva. Kwa wokovu wetu ndiye dereva. Kwa huduma ndiye dereva. Kwa afya ndiye dereva.